Amini macho yangu ni wewe au?
Mimi mjamzito.
Nashindwa kuelewa. Kwa siku ile.
Ni mjamzito?
Eh.
Lisa, nimekwambia usibebe mimba, umeona sasa?
Lawama za nini? Mimi fikiria mzee nampeleka wapi? Unajua napoteza hela mzee mimi ataniua yule.
Lisa, utaniponza mimi, babako wenyewe mjeshi.
Eh.
Mimi sasa nitaweka wapi sura yangu Lisa?
Mimi hapa siondoki.
Aondoki.
Siondoki hapa.
Lisa, wewe una baba, una mama.
Mimi hapa siondoki.
Lisa.
Mimi niende wapi mimi? We, hey.
Lisa. Sikia sasa, sikia sasa. Ushauri wangu mzuri, usitoke huko. Nisubirie. Usifanyaje? Usitoke, nisubirie. Njoo kwanza. Njoo, njoo.
Sasa usinivute utaniumiza.
Kaa hapa, kaa.
Ah.
Nisubirie. Umesikia? Ah, maisha da, miaka 30 jela.
Ninashindwa kuelewa.
Subiri kwanza nimpigie mshikaji wangu aje. Anshauri kwanza. Halo? Isa. Mwanangu fanya haraka mwanangu, fanya haraka nishabanganda. Fanya haraka. Mwanangu, nimevuruga, fanya haraka. Kaka, usiulize kuna nini, njoo haraka nyumbani kwangu. Sawa, sawa.
Poa, kapteni vipi mwanangu? Bali nimetoka maskani mwanangu hata maji ya kunywa sijanywa mwanangu. Yaani unipigie simu kwamba mchizi njoo na tatizo. Shida nini kapteni?
Safi mwanangu. Kaka mwanangu hapa data.
Nini kaka?
Mwanangu,
Yaani mwanangu nimetoka maskani unajua mwanangu, yaani nilikuwa nawaza nikifika kule mwanangu.
Hapa hata siondoki afadhali. Mungu umeniona mimi. Ah, maisha yote yani niende wapi haya? Nisiambie tu mimi nikasome subutu, mimba nailea na kama ndo siondoki, kazi anayo. Ufanya
Kwanza nikifika kule mwanangu, una tatizo gani mwanangu? Mbona sikuelewi? Nini kimekupata?
Kaka, kaka nina matatizo.
Nyoka sasa. Eleweka basi mimi nikuelewe mshikaji. Unaniweka mabano, funguka, shida nini?
Mia.
Oya.
Sema nini kaka? Siwezi amini mama nani mama yangu mimi mgonjwa mwanangu.
Da, sasa mwanangu bi mkubwa anaumwa mwanangu, kwa nini? Sema mwanangu nini? Shida nini tatizo mwanangu? Tujiweke hata bondi mwanangu, sisi tujue tunamsaidia vipi bi mkubwa.
Sijajua si vidonda vya tumbo, si hata sielewi kakaangu.
Da, pole sana mwanangu. Sasa cha kufanya hapa, issue kama ni hiyo ndogo sana. Kuna baadhi ya hela hapa mimi nawe kidogo tunaweza tukaleta usafiri tukampeleka hospitali chapo.
Ah, mimi sitaki hela kaka.
Unataka nini sasa mwanangu? Sasa ndio ufunguke kaka nikuelewe shida nini sasa?
Nimekuambia mamangu mgonjwa kaka.
Ndio twende basi hii hapa shika hela tukachukua usafiri basi tumpeleke hospitali chapo.
Sasa
Unachowaza nini sasa mwanangu? Hii hapa tunaondoka.
sikia, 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 sikia brother.
Nini sasa shida?
Kaka mimi sitaki hela.
Unataka nini sasa?
Uko poa? Mwambie. Hamna, naingia zangu hivi juu chapo nageuka mida sio mirefu. Acha bwana. Okay basi poa, haina noma, fresh. Haina noma. Hapo kati. Ah, ndio kupigia nimekutana na mwanangu vipi mzee?
Ah, shwari kama kaa.
Utawala, nakupigia ya poa, haina noma.
Vipi kaka?
Da fresh mwanangu.
Siku.
Fresh jua. Hivi yule mwanao yuko wapi yule?
Da, nyama. Da, yule mwanangu nimemwacha mtaa pili hapo.
Na mali yake si. Ole mtoto anapenda vi student bala.
Ah, acha mwanangu.
Ah, alafu sasa kuna mtoto mmoja nimekutana naye juzi katikati napita mtaa hapo kati wa kina Mariam pale.
Eh. Eh, hapo hapo.
Shoga yake Mariamu mwanafunzi mwanangu mtoto wa mjeshi.
Ah,
Babu sio poa. Yule mwana eh.
yule mwanangu kaisha.
Oya, alafu sasa mtoto wenyewe bwana angekuwa form 4 form 3, mtoto form 1 mwanangu. Oya noma huyo mwanao anapenda sketi za shule.
Mwanangu.
Mwanangu hapo kapotea mwanangu.
Hapo sema nini? Mimi nakupa kitu kimoja. Mwelekeze mwanao.
Hiyo noma kapteni.
Mwelekeze mwanao, wewe mchane, wewe unamuweza mchane, mwambie wa achana na studenti.
Hapa
Kuna toto zikibao mwanangu. Mtoto mwanajeshi mwanangu. Alafu mzee sasa anagaramia kinoma. Oya babu.
Hapo mwanangu hapo kashaharibu.
Oya. Mimi hivi tena mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Fresh tutasomana.
Haina noma mwanangu, Haina noma kapteni.
Sema nini? On time basi.
Nashukuru sana.
Haina noma poa.
Vipi mwanangu, mbona anazingua? Watoto kibao mtaani anatembea kwa shule. Kama namuona mwanangu miaka 30 namuhusu. Sema hamna baya mwanangu. Vipi mwanangu? Fresh kama kawa.
Kitambo sana tujaonana.
Ni kweli mwanangu. Sasa nisizunguke sana. Nimekutana na kamkubwa hapo kanichana kila kitu kuhusu wewe.
Usimsikilize mwanangu mbea ule, achana naye. Nini?
Sio kweli, sikiliza nikwambie kijana. Kijana kama wewe unapotea kabisa. Usifagilie sketi za shule mwanangu, mimi sikufichi.
Sikia mwanangu, sikia. Mshikaji mbea sana, achana naye. Mtaa mzima anajulikana.
Sawa ni kweli, lakini sikiliza, unajua wapo vijana, wapo kama wewe, wazee, ushapotea kisi hivi vitu, usifagilie sketi za shule ndugu yangu. Mimi nakwambia unapotea kabisa. Ndugu anakutegemea, familia wanakuangalia. Sasa ukileta hizo pigo mwanangu unapotea kabisa, mimi sikufichi.
Mwanangu mkuyu mbea, achana. Sikia brother, sikia. Ukiniita sitaki stori zako za sio watoto wa shule wamefanyaje. Brother, hayo ni maisha yangu. Achana na mimi.
Wewe mwanangu unapotea. Sasa sikiza nikwambie mimi. Usichokijua wewe, sasa ndio unapotea. Sisi tunakuelekeza kabisa, nenda kabisa na nini na ukweli. Wewe unabishana ukweli.
Sikia brother, Achana na mimi.
Wewe unazingua.
Sikia, achana na mimi. Tusijuane kwa kuanzia leo.
Hichi ninachokuambia utakuja kukumbuka. Sisi sikia la mkuu vunjika guu. Mimi nakwambia.